Nani huyu naye anapiga simu sasa hivi? Ni dada. Dada.
Habari yako?
Salama, habari za hapo nyumbani? Nimetoka mara moja.
Umetoka umeenda wapi kaka? Unajua kabisa tuna wageni hapa wamekuja kuoa. Uko wapi?
Niko misheni. Nimemletea jamaa yangu mzigo wake hapa chini. Sio mbali sana, narudi.
Fanya haraka kaka, tusije tukapata aibu. Si unajua tena.
Wamekuja na gari.
Eh?
Waliokuja kuoa wamekuja na gari.
Mi sijui kaka, naye unaanza kuniuliza mimi.
Wachunguze. Kama mwanaume ameleta mweusi tena kama mimi hapana. Tumetosha weusi kwenye ukoo, asiongeze mwingine. Sawa dada?
Eh.
Asipokee mtu mali, mimi ndio mjomba wake huyu.
Sawa basi fanya haraka.
Ah, sasa hivi dada.
Wewe Bubendi.
We nani we?
Unaenda wapi?
Kwa nini unanipiga?
Unaenda
Uonezi tu. Muone. Wewe kibobu we.
wapi?
Nini? Na huko kwa naenda huko kupeleka mzigo wa watu.
Unaenda wapi? Wewe mbeba nini huko?
Dawa za miguu, anaumwa miguu ninaenda kumpelekea huyu. Kwa nini unachanga changa?
Leta.
We, nileta unafahamu vya watu hivi, mimi sio vya kwangu hivi.
Leta. Unatoa utoi?
Nini?
Leta.
Vitu vya watu.
Achi.
Kaisari! We Kaisari!
Unamtaka Kaisari.
Kaisari njoo! Sio kwao, ngoja aje. Kaisari huyo huyo alikuwa anachukua dawa zako za miguu. Jigisha mabere kuone Kaisari. Hiyo. Unaona? Chukua sasa kwa mwanaume mwenzio. Ulikuwa unanifoka, unaniletea mifujo mimi. Unanitutoro kwa sababu nimevaa jacket. Huyu Kaisari alikuwa anataka achukue hizo dawa. Nimetoka nazo Mbeya, anataka abebe yeye, ananiambia ni vya kwake.
Ya nataka
Ananionea mimi, alifiki mimi.
Blaza, ongea naye.
Sisi kwetu wote miili iko kama hii. Kwa sababu nimevaa jacket, umeniona huku ndani.
Ongea naye blaza.
Si ulikuwa unanichezea mimi. Chukua sasa dawa.
Ongea naye blaza.
Anasikia Kiswahili, ongea naye mwenyewe. Niongee naye nini mimi?
sasa ya Kaisari nimechukua mimi Kaisari na wewe kuchukua.
Mbona mimi ulikuwa unaongea na mimi? Beba Kaisari, nenda naye.
Blaza.
Mchukue. Kakae naye ana roho
Mimi si nilikuwa
Kimbia!
nzuri.
nakusalimia.
Mimi unanisalimia unanifahamu.
Oa, kimbia! Oa, kimbia.
Piga huyo Kaisari, funja na miguu.
Oa, vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema.
He.
Hongera bana.
Unanenepeje da hivi?
Si ndo Kaisari?
Kaisari. Sasa yule anaweza kanizuia. Mimi si unajua nisiko kwenye mood ya ugomvi. Nimeumwa hapa nilipofika typhoid, nguvu sina mwilini. Nisindikize. Kwa dada kule wamekuja leo kutoa mahali. Ukanifikishe wasije akanipokonya huko.
Kuna sahani ngapi zawadi nitakula?
Hawajapika Kaisari, wewe ubaki. Yale ya kwetu, wewe yako ni hayo ndio nimekuletea ya Kaisari ni hayo madawa. Unywage yote bibi amesema. Miguu yako unaumwaga tangu mdogo.
Yote haya?
Nisindikize ndugu yangu. Huyo dada. Unajua unasikia Kaisari? Unajua Dar es Salaam watu ni vibaka sana.
Aha.
Yule mtoto mimi pale nilikuwa naamlia timing, nimefika.
Mjomba.
Wow, anko maraba.
Kama mjomba.
Sasa Kaisari mimi nashukuru nimefika.
Ah.
Wewe msalimie huyu Kaisari.
Basi
Shikamoo nani?
Kama
mara ba ujambo.
Mtoto wadogo hapa nyumbani.
Ah, amekuwa sasa.
Amekuwa sasa. Nashukuru.
Sasa ndugu yangu, kama tulivyoongea hapa kuna wageni tutakaa, si unajua tena
Ah, umeanza Kaisari. Hizi dawa walisema saa 9 ndo uanzage. Sasa hizi saa 8 na dakika ngapi? 40 sijui itakuwa kwenye 45 tangu tumeondoka kule. Kaanze dawa hizi hapa wazima.
Mbona sikia harufu ya ubwabwa?
Ni wenyewe itakuwa nyoka inavua gamba huku kwa liko jenga hawa. Nenda.
Mbona kama unanifukuza ndugu yangu?
Hapana, nilikuletea hiyo na wewe umenifikisha. Mbona nimesema niko salama hapa, nimefika kwa mjomba.
Na nyumbani watakuja tu wageni.
Asante Kaisari.
Ah, poa bwana.
Haya bwana.
Haya.
Ehe mjomba, niambie.
mjomba, ulisema utaniletea zawadi, iko wapi?
Sasa kwa umri wako siwezi kuambia walionikuta huko. Umemwona huyu mwenye misuli? Walitaka kuniua huko. Ndo yani huyu amenisaidia. Lakini si nipo hapa mjomba, mimi siondoki hapa. Huu 2000 mpaka 2026 niko hapa. Zawadi zangu utakula.
Mjomba, tangia ile homework yangu ya jana nilokugaia unifanyie ile, nimekosa zote.
Mwalimu
Ya Kiswahili nimekosa, na hadi ile ya math unaniambia eti 4 mara ngapi? 4 mara 4 mara 4 8, akati jibu lake 16 nimekosa.
ni nani? Nilikwambia ndikia nani?
Ndio.
Si ni jana? Alafu hesabu zimelala. Yaani jana wenyewe wamekusaishia ni leo. Ni sawa inakuwa 16. Si hesabu imelala. Ina maana kama angekusaishia jana ilikuwa 8, ina maana kwa sababu ya leo ni 16.
Du. Mjomba, uongo hakupendezi.
Hata wengi wamesema hivyo.
Alafu mjomba, alafu jana niliweka langu ndani, nashangaa leo sioni.
Hela. Mjomba, ya Kaisari mwachie Kaisari. Nani? Hii kaa pale, kaa hapo. Wakina dada. Habari za kazi.
Safi, karibu.
Mmekaa.
Umeniharakisha huko, kuna mambo nilikuwa napitia huko. Umeniharakisha, umesema nije, nimekimbia. Hili jambo la hili ni la heri. Japo huko shetani anataka kujiinua huko, nimekutana na Chekibobo, anataka kuniletea vurugu lakini nimempiga. Ndio nimerudi hapa, nashukuru nimerudi mzima. Habari za kushinda. Wewe utuliage nyumbani, dada yako ameniambia umepata mwanaume.
Salama.
Sasa hivi ukatulie kwako huko. Sawa. Alafu sasa tujipange kabla wageni hawajaja dada zangu. Tujifunze kukaa kimya. Huyu kuna mambo mengine amefanya. Alikuwa na wanaume wengi sana huko. Akija huyo mwanaume usije ukasema hii ni siri, sawa? Lazima tuseme na kurekebisha, usio kaenda huko na hizo tabia. Umesikia? Hey. Katoto kana ni kazuri hivi. We, toto. White. Ujambo. Jo. Haya ndio malezi sasa ninayowaambia. Nakwambiaga dada. Huyu Sele unamuendekeza. Huyu anawezeje kuwa msafi hivi? Unafikiri mama yake angekuwa anakaa anacheza cheza naye kama unavyomdekeza yule? Unaona anavyonikimbilia mwilini. Sele ni wakuja kunidai hela mimi niko na mgeni. Sababu ya malezi, lakini aka mbona kakimya? Unafikiri mama yake amekafundisha nini? Kutulia nyumbani mwa watu. Hawa ndio Sele, mjomba. Hawa ndio marafiki wa kuleta hapa nyumbani. Sijui unamletaga yule Jafe, sijui mdogo yule msumbufu yule. Huyu unamuona anachezea chochote hapa. Vigali unavyo amelilia. Huo ndo marafiki sasa kwa wale. Mtoto mzuri. Ujambo baba. Ona kenyewe kapole maskini. Maskini hata kuongea akajui. Dada nawaambia hata wewe kwako Mungu akikubariki mtoto ukamleage malezi kama haya. Umeona? Aka kalivyolelewa. Huyu mtoto usafi. Sele tuna dadangu anajitahidi sana kununulia suti, unasema zinawasha. Huyu mwenzio amevaeje muda wote niko hapa na ametulia hivi. Kaonekana hata sio kaongeaji maskini. Mungu anijalie. Mimi mwenyewe dada zangu hivi nikioa Mungu akinipa, nimemuomba mtoto wangu wa kwanza akiwa mweupe na maana nitamlea kama huyu. Kwa umri huu ina maana huyu kama miaka 9 hapa. Hivi saizi ataenda kusoma, mimi atasoma shule za Kiingereza. Nyie mnampeleka huyo Sele anaenda kusoma shule ya Kiingereza ajui. Aka kana hello, good morning. How are you? White. Are you good? Are you good? Unaona kanaitikia kwa kichwa. Haya ndio malezi dada zangu, sawa? Mumepika sasa hao wageni dada, au mnawapokea nani? Mmekaa tu, pikeni tu tukadhalilika. Mnamjibu?
Kaka, nishakukatazaga ukikuta wageni uanze kuongea, au na sasa umeshatudhalilisha.
Usinifokeage mimi. Kukaa hapa kwako, mimi nyumbani kule eneo liko la wazi tu mzee alijenga. Nimekuja kukaa hapa ni upendo, ni miguu tu inanisumbua, aliniagiza kwenye joto. Kwani unanifokea nisikwambie?
Sio nakupokea, nakwambia jambo lililopo, umetutia aibu.
Kwani aibu ni kukutia aibu. Huyu sio mdogo wangu, yule sio mtoto wako, huyu sio rafiki yake, huyu hawa nimekutia aibu kwenye nini? Nisiseme. Tusijiandae kwa ajili ya wanani. Hujapenda ninavyosema huyu mtoto ametunzwa vizuri. Lazima niwaambie dada zangu, mjifunze kulea. Huyu aliyelea huyu ni mwanamke mwenzenu, mtoto wake yuko hivi.
Kaka, huyu ndo anayetarajia kuwa shemeji yako.
Aha. Ndio ushemeji ulikuwa unasema huo.
Ndo mwenyewe.
We dada, mrudishe mtoto watu kwa mtoto. Kwa nini mnanitania na mleteni bwana huyo mme. Alafu mimi kuna sehemu naenda huko kuangalia mpira ninakoshindaga. Mleteni no. Mbona wanakusingizia usemi chochote?
Mary, hivi ndo umekuja kufanya nini sasa? Ndo umenileta sijui kwa kakako, sijui ndo kiini cha yai, kije kunidhalilisha kiasi hiki?
Kala sauti nzito tu. Toto. Kana bezi.
Mimi nilivyomuona tu amekuja hapa hivi, mimi nikajua ni mtu ana akili timamu. Samahani, lakini samahani kwa sababu nakuja kuongea maneno mazito, lakini sikustahili kuongea. Ashakumsi matusi. Mimi nadhani hii rangi ya hii suti hadi kwenye ubongo ni rangi hiyo hiyo.
We toto white kwenye mafarakano usiingiliage mambo ya mavazi. Ni mtoto mdogo, sawa.
Hebu mwambie huyu, mimi siwezi kubishana naye.
Nyie kumbe hajalelewa vizuri, bora seta. Mjomba, bora wewe, sio rafiki huyu nakwambia tena. We Mary, unalia nini wewe?
Kaka, inatosha.
Mimi ndo nilitakiwa nimuoe huyu hapa, sijui ndo mdogo wako, sijui ndo mjomba wako, lakini kwa hizi dharau ulizozileta Naamini hakuna tena cha ndoa hapa, hakuna hata cha kuja kulipa mahari tena hapa. Yaani tena nimefanya jambo la ajabu sana kuja kuropoka ukweni. Nilitakiwa hata ninyanyuke tu niondoke.
Uende wapi?
Si niende kwetu, nimekuja kukaa kwenye pangala hapa.
Nguju we usiseme we.
Sijazoea kukaa kwenye mamikeka.
Mimi nitakatandika hapa. Wewe mate. Ina maana ukuzunguka kote una uzuri huo, umeenda ukamchukua huyu mtoto. Utamsomesha wewe? Wewe utaenda kuishi naye huyu, utamsomesha wewe?
Kaka, unyamaze.
Ehe, nini? Ya, nye kama mnataka mimi nyumbani mimi ndo nawalea, ndo mkubwa, niliambiwa niwaangalie. Siwezi kukuangalia unaenda kujichomeka. Huyu utamsomesha shule wewe? Nani amekapa wape simu ya mwenzio?
Baby, unaenda wapi?
Ataharibu simu, umempa simu huyu.
Baki na wewe kaka yako huyo.
Baby.
Na wewe ukatafute dela lakini cha yai mvae.
Wewe
Siwezi kuoa familia kama hiyo.
wewe toto.
Samahani, wewe nadhani hujanikosea.
Usiwaombe samaha, wewe ni mtoto, hamna dhambi.
Aliyenikosea ni huyu na huyu.
Nyie malaika hamna dhambi. Wewe hujakosea.
Shemeji.
Shemeji wapi na wewe dada, shemeji mtoto mdogo na wewe mdogo wako anakudanga. Nyie mnamuona huyu mwenzio na sere, msindikize mwenzio.
Shemeji.
Ngoja waje hapa mashemeji utawajua.
Shemeji mwite huyu hapa, sio mimi. Siwezi kuwa na watu kama hao hapa.
Kanapiga kifua. Wewe mwenzio huyu alitulia, unaona watoto kama yule yuko sawa na sere. Tulia nikutafutie mimi kakako mwanaume kama umeshindwa. Nikuletee vidume hapa. Kaisari! Kaisari!
Ah. Nilikuwa sijaondoka ndugu yangu.
Kidume hicho hapa.
Nilikuwa sijaondoka.
Kaisari.
Washapika hapa.
Jigisha mabere. Umeona kidume?